Inasimuliwa kuwa katika msimu wa joto wa mwaka 1911, treni iliyokuwa inaitwa Zanetta yenye mabehewa matatu iliondoka katika mji wa Roma na ikapaswa kupitia katika reli ya chini ya mlima wa Lombard, handaki ambalo linapatikana huko katika mji wa Lombard, Italia, lakini ikapotea kimiujiza ikiwa na abiria 106 mara tu baada ya kuingia kwenye handaki hilo ambalo lina urefu wa kilomita 1 ili kutokezea upande wa pili. Kutoka katika abiria hao 106 ni abiria wawili tu waliweza kujiokoa baada ya kuhisi hali ya hatari, wakaruka kutoka ndani ya treni katika dakika za mwisho. Baada ya ajali, abiria hao wawili waliokolewa na walipata matatizo ya akili yaliyosababishwa na mfadhaiko katika ajali hiyo, lakini walirudi katika hali zao za kawaida baadaye, japo hawakuwahi kutoa maelezo ya kujitosheleza juu ya kilichowakuta. Abiria hao wawili walisema tu kwamba baada ya treni kukaribia kuingia ndani ya handaki, ghafla walishikwa na uoga usioelezeka. Hofu ilianza na treni ikafunikwa na moshi na baadaye kukawa na ukungu mweupe. Wakaruka na polepole treni ikapotea kuingia ikiendelea na safari ndani ya handaki. Treni haikuonekana. Vyombo vya ulinzi vilitafuta sana, lakini mpaka leo haijawahi kupatikana. Sio treni tu ndio haikupatikana, abiria na hata mikwaruzo ya ukuta ndani ya handaki hilo haikuonyesha kuwa ilitokea ajali. Vyote havikuonekana wakati wa uchunguzi, na ndio maana ikaitwa treniyamizimu. Inashangaza, lakini ajali hiyo haikujadiliwa sana kwenye vyombo vya habari nchini Italia, ingawa kupotea kwa treni hiyo ikiwa na Waitaliano matajiri na watalii kungepaswa kuwa na mshtuko mkubwa kwa umma. Kulikuwa na mistari michache tu katika magazeti ya ndani na vyombo vya habari vya nje juu ya taarifa za ajali hii. Haikutangazwa sana, ilichukuliwa kawaida. Ilipofika mwaka 1926 nchini Mexico, kuna mwanafizikia mmoja alikuwa anapitia rekodi na mambo yaliyowahi kuandikwa miaka ya nyuma. Akakutana na taarifa iliyoandikwa mwaka 1845 ikisema kuwa watu 104 wenye asili ya Italia walijitokeza kutoka kusikojulikana nchini humo, wakisema kuwa walikuwa wamepotea na treni wakati wakisafiri kutoka Roma, Italia. Taarifa hii iliandikwa tangu mwaka 1845. Waitaliano hao walikutwa wakiwa na matatizo ya akili na wakawekwa katika hospitali ya wagonjwa ya akili huko nchini Mexico. Iweje abiria hao waonekane mwaka 1845 wakati tukio halisi la treni kupotea lilikuja kutokea miaka 66 baadaye, yani mwaka 1911? Hapa hakuna majibu. Sababu za treni hii kutoweka bado hazipo mpaka leo, lakini inaelezwa kuwa treni hii imekuwa ikionekana kimaajabu katika nchi nyingi kama Urusi, India, Ujerumani, Italia, Ukraine na Romania. Taarifa za mashahidi walioshuhudia treni hii ikipita sehemu hizo wanasema waliiona ikipita kimya kimya bila kuunguruma, huku madirisha yake yakiwa yamezibwa na mapazia. Oktoba 29 mwaka 1955, treni hii ilionekana kimaajabu ikipita huko Crimea, Urusi. Wanasema huko ilionekana ikitembea kwenye reli ambayo haikuwepo kabla. Yaani walishangaa kuona kuna reli katika eneo ambalo haikuwepo. Treni ikapita na ikagonga kuku na ikapotea. Mwaka 1991 ilionekana ikipita huko Poltava, Ukraine, na ilikuwa inapita pia sehemu ambayo hakukuwa na reli kabla. Mwanasayansi mmoja wa kuchunguza mambo ya kutisha akaidandia treni hii ya ajabu ajaribu kuchunguza na kujua lolote, lakini mpaka leo hii hajawahi kupatikana. Alipotea kabisa.